Haya, baada ya Tanzania kupoteza mbele ya Senegal bao 2 ama goli 2-0 kwenye michuano hii mikubwa kabisa ya AFCON, watu wengi wamekuwa wakiongea yao, wengine wakimlaumu yule jamaa yako msemaji anaitwa nani yule?
Yeah. Krépin Diatta.
Diatta, wakimdhihaki sana huko mitandaoni na sehemu zingine mbalimbali, wengine wakiongea yao, lakini wengine wakisema tulikuwa tuna haki ya kufungwa kwa sababu Senegal kiwango chao ni tofauti, na ni kweli kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Senegal wanacheza klabu kubwa duniani, wengine sijui Monaco, kuna wa Barcelona, kuna sijui Olympiacos, kuna wengine wanacheza Genk.
Yeah.
Kwa unakuta wote ni mastaa, yani wote wanacheza tu nje soka barani Ulaya. Unaweza kaona pengine uwezo wao sio wa kitoto.
Sasa Watanzania wanamsema mshikaji yule Diatta kwamba jamaa mbaya sio nini, alafu jamaa ana mke mzuri kweli mwanangu.
Yeah, unajua tena.
Anamiliki mzungu mmoja yani matata.
So mchezo sasa, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema miongoni mwa sababu iliyochangia Stars kupoteza mchezo wa kwanza jana dhidi ya Senegal ni lishe duni ya wachezaji wetu. Spika Ndugai amesema hayo muda mfupi baada ya kuwasili Dar es Salaam akitokea Misri aliposhuhudia mchezo wa kwanza wa kombe la mataifa ya Afrika kati ya Senegal na Tanzania uliomalizika kwa Taifa Stars kuchapwa bao 2-0. Ndugai alisema ukiangalia kwa umakini utaona wale wachezaji wa timu pinzani walikuwa na miili mizuri ambayo inatokana na lishe nzuri. Kuna umuhimu wa kuwapa wachezaji wetu lishe nzuri ya kutosha ili kushindana na wapinzani wa aina ya Senegal, alisema Ndugai. Katika hatua nyingine, Ndugai alisema viongozi wengi wa soka na michezo mingine hapa nchini sio watu sahihi wa kuongoza. Hii ni Mwananchi by the way wameweza kuiripoti kama nukuu ya haya ambayo aliyazungumza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
So sio. Kiukweli katika mchezo wowote, iwe ni mchezo wa mpira wa miguu, iwe ni basketball, iwe ni tennis, au hata mchezo wa masumbwi, nikimaanisha ngumi, lishe mzee ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Yaani lishe ndio kila kitu, nguvu katika mchezo inahitajika. So labda Chris nikuulize ndugu yangu, labda tusaidiane. Wewe unafikiri labda anavyosema lishe, unafikiri labda wachezaji wetu wangetakiwa kula nini ili kuwa na manguvu hayo?
Unajua ukiangalia wachezaji wengi wa Senegal wana miili mikubwa. Umeona miili yao imejazia sana, na ni kweli swala la lishe ni jambo ambalo muhimu sana. Nakumbuka kuna mchezaji nani ni Firmino yule wa Liverpool.
Wa Liverpool.
Kuna kipindi alipungua kilo 2. Alizuiliwa kucheza mechi mpaka kilo zake ziongezeke. Unaelewa zile?
Okay.
Wanazingatia sana hivyo vitu. Sasa sidhani kama Tanzania tunaviangalia hivyo vitu. Sisi tunaangalia as long as mtu anajua kucheza mpira basi anaingizwa tu uwanjani, unaelewa?
Yeah.
Lakini wao wanaangalia sana kwa sababu ile michezo ambayo inahitaji nguvu, unaelewa, pumzi na vitu vingine kama hivyo. So hata swala la lishe ni jambo ambalo la kuzingatia. Sio unakula chips mayo unategemea leo ukashindana na wale wachezaji wa sijui wa majanti wale wa Senegal, ni jambo ambalo halitawezekana kabisa. So kwa alichokiongea kina mata.
Kinawezekana ikawa ni sababu.
Yeah.
Yeah, nadhani nchi za huko kwa wenzetu huko Afrika Magharibi na kwengine wanazingatia sana masuala ya chakula. Ndio maana nakuta miili yao ni mikubwa, pengine wanakula vyakula vingi vya asili, vyakula ambavyo kila mwilini vinakuwa vina virutubisho vya kutosha.
Yeah. Sure.
Nakumbuka siku moja, labda nikuhadisie kitu kimoja. Siku moja nakumbuka kuna timu moja ilitokea, si ni Mtwara ile, ni klabu ile. Si ni Mtwara, ilikuja Dar kwenye mchezo wa ligi kuu. Wakafikia kwenye hoteli fulani mtaani kwetu kule.
Yeah.
Baadaye wakatoka timu nzima kwenda somewhere kutafuta chakula. Nikawakuta timu nzima yani timu nzima ile timu nzima ya kwao wamekaa sehemu wanakula chips na mayai.
Yeah. Bwana.
Afu kesho na mchezo.
Haya bwana, sasa umeona mtihani.
Usiku wake wa jana wamekwenda kula chips kama nini, kama dina. Chips, mayai na mishikaki.
Oh.
Umeona? Kwa unaona kabisa wachezaji wanakula vyakula ambavyo kiukweli kikawaida katika mchezo si vizuri, havifai.
Yeah. Yeah.
So kwa ambacho amekizungumza spika wa bunge, issue ya lishe kwa kweli ina mata, lakini pia nadhani basi kuna haja, kwa sababu hizo lishe zenyewe pia lazima kuwe na budget ya kutosha ya kuwalisha wachezaji. Unajua basi inabidi tuseme wahusika wao wenyewe, labda serikali, lakini pia hata mashirikisho ya soka na watu wengine, hata wadhamini kuwekeza basi katika masuala hayo, kwa sababu unajua lishe lazima kuwe na pesa pia.
Yeah. Yeah.
Mtu hawezi kula vizuri bila kuwa na pesa.
That's right. Sure.
So kuna haja ya kuwekeza vya kutosha kwenye lishe na vitu kama hivyo, ili basi inapotokea swala la kuwa na nguvu katika mchezo isiwe sababu.
True that. So by the way, nadhani wahusika watakuwa wamelisikia kutoka Ndugai, ingawa aliongea kama masiara ama alikuwa serious, pengine wahusika watakuwa wamelisikia na watalifanyia kazi, au sio?
Wewe ndugu yangu unashindia mandazi tu asubuhi, unashindia ugali tu. Sasa ugali bwana dona, sembe.
Anyways, yeah, tuseme tu tuwaombee kila la heri timu yetu ya Taifa Stars. Tunaamini pengine wanaweza kaendelea kwa hatua inayofuata Kwa kushinda michezo iliyosalia, au sio?
Nyinyi mna kazi ya kunywa supu za pweza tu.
Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.